Metumunyana kuna aik tenesirishore pesirishore nkaik naamunyita. Metonyorra Enkai, metonyorra enkop, nikitonyorra Monduli, tonyorra siyie Monduli. Ntae enkijape.
Lakini leo hakuna kuoga.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli Isaac Joseph maarufu kwa jina la Kadogoo amefungua mwaka mpya wa 2025 kwa furaha kwa kuzindua nyumba yake aliyoijenga kwa miaka zaidi ya 15 katika wilaya ya Monduli, huku watu zaidi ya 2000 wakihudhuria kusherehekea uzinduzi huo kwa kula pamoja na kunywa. Kadogoo ambaye alifika kanisani na kutoa shukrani, pia alipewa baraka na viongozi wa jamii ya Kimaasai ya Malaigwana na kusema kwamba hizo ni baraka za jamii hiyo na sio uchawi, huku akiwashukuru wananchi hao kwa heshima waliompa.
Kwanza nichukue nafasi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuona mwaka 2025. Lakini la pili nichukue nafasi hii kumshukuru leo Mwenyezi Mungu, nimefika ile ndoto yangu ya siku nyingi ambayo nilikuwa nategemea, leo nimekwenda kuitimiza. Kwanza kwa kwenda kumtolea Mungu shukrani kwa kazi kubwa hii aliyoniongoza mpaka nikafikia leo na kuja kukaa kwenye nyumba yangu ambayo nimejenga kwa zaidi ya miaka 15 na mpaka leo nimekamilisha, leo nimeingia. Lakini la pili nimchukue nafasi sana kuwashukuru wana Monduli kwa heshima kubwa walionipa, nimewaalika na wamekuja. Kwa kweli nao leo wamejibu yale ambayo na mimi nilikuwa nafanya. Kwa hiyo niseme nina furaha sana, sina cha kusema. Lakini la pili nimshukuru sana rafiki yangu Mheshimiwa DC wa Karagwe, Mheshimiwa Karanga, naye ameshiriki kwenye shughuli yangu hii. Nimshukuru kipekee Baba Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, askofu wa dayosisi ya kwetu ya Kaskazini, kwa kufika kuja kuzindua nyumba yangu. Nimepata amani, nimepata furaha, nimepata sijui niseme nini, nina amani sana moyoni. Na nikiangalia wananchi jinsi walivyofurika, naendelea kupata amani. Nina amani sana na nimesema leo tunakula, tunakunywa na kufurahi kuhakikisha kwamba ile ndoto yangu nimekwenda kuifikia. Kwa kweli wamekuja kuliko nilivyokuwa nategemea. Mimi nilikuwa nategemea nipate watu 500, 600, lakini wamekuja zaidi ya watu 3000. Ninamshukuru Mungu sana na bado wanaendelea kuja. Nadhani mpaka jioni nitakuja kupokea zaidi ya watu 5000 hapa nyumbani. Na mimi nimesema nitaendelea kuwapokea kwa sababu ndio furaha yangu, kuhakikisha kwamba hawa wananchi ninaowatumikia wamenithamini na wameona kwamba mimi ni sehemu yao. Kwa kweli nina furaha sana kwa jinsi wanavyoendelea kuingia, na mnaona kabisa nimejiandaa kuhakikisha wanakula, wanafurahi na kufurahia yale ambayo na mimi nimeona nije furahi pamoja nao.
Na vipi kuhusu gharama alizotumia kujenga nyumba hiyo? Na haya ndo majibu yake.
Kwa kweli siwezi kufanya makisio au kuifanyia evaluation kwa sababu ni swali ambalo umeniuliza huku sijajiandaa. Nimekwambia nyumba nimejenga zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo si hamna siku nimekaa nikaanza kupiga hesabu hesabu. Lakini wakati ukifika nitaleta watu wa evaluation, wata evaluate na kuona ni ya thamani kiasi. Kwa sasa hivi siwezi nikatathmini kwamba ni kiasi gani, kwa sababu nitakuwa ninadanganya. Naweza nikasema milioni 500 au nikasema bilioni 1 huko nikaidanganya umma. Kwa hiyo niseme tu kwa kweli kwa sasa hivi, kwa sababu sijawahi kuifanya tathmini, niseme sijui tathmini ya nyumba hii. Kwa jamii ya kifugaji, unapokuwa na hatua hii, wazee wa kimila kama Malaigwana ni hao mliowaona asubuhi waliofika zaidi ya 68 wamefika kutoa baraka za kimila ambayo inatolewaga kwenye muda wa saa 12. Walikuja kutoa baraka kuhakikisha wanazuia mambo yote ambayo labda watu wanaweza macho nini, najua vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao ni heshima ambayo nimepata kwa jamii yangu ya kifugaji kwamba wameona ni wajibu sasa kuja kunitemea mate au kutemea mate nyumba hii ili kuondoa maneno maneno na nini. Ndio maana ya wale Malaigwana kuja, ni baraka tu wamekuja kuweka na sio uchawi. Sisi Wamasai hatusemagi ng'ombe tuliochinja, lakini ni zaidi ya ng'ombe 20.
Tujenge nyumba, lakini Mungu awabariki. Mwakani mtuite tena tufungue nyumba nyingine, hata kama ni kubwa zaidi, maana dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Wakina baba, hakuna linaloshindikana. Mungu ametuumba sisi ni wanaume, na kazi ya mwanaume ni kufanya kazi kama hii, sio kula na kufugwa na tumbo kwenda mbele na huku kurudi nyuma. Hapana, kazi hii ndio kazi ya wanaume. Utapimwa kwa kazi hii, hakuna jambo jingine. Mambo ya maendeleo ndio yanadhihirisha kwamba wewe ni mwanaume kweli kweli. Kuwa na tumbo kubwa wala haiandikwi kwenye historia. Kuwa na mkia mrefu hauandikwi kwenye historia.
Lakini kufanya mambo ya maendeleo namna hii ndiyo yanabaki kwenye historia. Kwa hiyo tufanye kazi, tumeumbwa kufanya kazi ili yatokeze maendeleo kama haya. Kwa hiyo mwenyekiti, tunakushukuru.